Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wajibu wangu kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na jamaa zake na sahaba zake na ali zake. Mimi nasaha zangu kwa vijana lazima ziwe fupi, lakini kabla ya nasaha nimuombe Mheshimiwa mbunge ambaye ameahidi kumpa mudiri wetu shilingi milioni 1 na kuomba milioni 1 ile umpelekee Mheshimiwa Mufti, kwa sababu yeye ndiye mkuu wa madrasa ile na yeye anatumia zaidi ya mamilioni. Ukimpa yeye atapunguza zile nyingi anazotumia kuziba ile utakayompa wewe, na anaweza pia ukupa hesabu kamili ukaongeza. Kwa hiyo mpelekee yeye, usimpe mudiri wetu. Na saa zangu kwa vijana ambao wako hapa nchini katika ilmu, niwape nasaha kwamba mnachokisoma mkitumie. Kila anayesoma ilmu alichokisoma akitumie. Kijana, usisome ilmu ukapanga matumizi baadaye. Soma ilmu, tumia ilmu yako hivi sasa. Ilmu haina alama usoni ya mtu kumjua kwamba kasoma. Ili umjue ni pale anapotumia. Kwa hiyo vijana, ukisoma hata hadithi mbili, zile mbili nenda kazitumie. Jamii iweze kuwajua vijana kwamba wamesoma kwa vile kuwaona wanatumia walichokisoma. Vijana ambao watakwenda nchi za nje, na Mheshimiwa Mufti ana bidii kama tulivyosikia hapa, kapokea ma scholarship. Niwaombe wenzetu wa serikali wakipata scholarship, wakipeleka wasomi nje, wale wasomi wakirudi wanakuwa ni faraja kwa nchi yetu. Tunapata wataalamu wanaendesha nchi yetu. Sisi kwa bahati mbaya sana, wasomi waliokwenda nchi za nje baadhi yao wamerejea, badala ya kuwa faraja wamekuwa ni tatizo. Kwa hiyo tuwaombe vijana, mkienda nje mkirudi, msiwe ni tatizo, muwe ni faraja. Na yale ambayo mtayaona nje, aminini kwamba hawa wazee wenu waliyaona, ila wamewapeleka mkasome na mlete faraja. Vijana walioko nchini, tumieni mlichokisoma. Vijana waendao nje, msiwe tatizo baada ya kurejea, bali kuweni ni faraja kwa waliowatuma na Waislamu na Watanzania na umma kwa ujumla. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.